Kwa majina naitwa Daniel Chonchorio, ni mjumbe wa mkutano mkuu taifa, lakini pia ni mkurugenzi wa kampuni ya DCN Sons. Nimepata mwaliko huu kutoka kanisa la Roman Catholic. Familia ya Mzee Masu Mkuhi walinialika kuja kushiriki kwenye tukio hili, lakini furaha yangu kubwa kama kiongozi wa chama, ninafarijika ninaposhiriki kwenye matukio kama haya, manake sifa zinarudi kwenye chama changu cha Mapinduzi, na inakuwa ni furaha kwetu viongozi tunapopata nafasi kama hii. Jamii inaweza kueleza kwamba chama chetu cha Mapinduzi kina viongozi bora ambao wanapenda mambo ya imani na kushiriki kwenye mambo ya jamii. Wajibu wetu kama viongozi, lakini pia kama mfanyabiashara ndani ya wilaya ya Tarime, tunapokuwa tumebarikiwa, kurudisha kile ambacho Mungu ametubariki kwa watu wake na kufanya neno la Injili kuenda mbele katika kuhubiri amani na kuhakikisha kwamba nchi yetu inabaki salama katika misingi ya umoja. Ujumbe wangu kwa ajili ya wafanyabiashara ni kwamba tuweze kuisaidia jamii, lakini pia tuunge serikali yetu mkono kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaendelea kuongoza vizuri na kuendelea kukisaidia chama chetu cha Mapinduzi kwa ajili ya kusimamia ilani ya chama. Rai yangu kwa wananchi wa Tarime ni kwamba tunaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Ninawaomba muweze kujiandikisha, lakini pia mshiriki kwenye uchaguzi wa kuchagua viongozi katika wilaya yetu ya Tarime. Viongozi hao wanaweza kumsaidia rais wetu, mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan, ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuweza kuongoza nchi yetu vizuri, kwa kuwa mtakuwa mmeletea viongozi ambao ni wazuri kutoka kwenye ngazi ya matawi hadi ngazi za juu.
Kwako. Basi tusikie Mheshimiwa Godfrey, karibu.
Asante MC.
Ndiyo, milele amina, wakati wote
Kristo. Bwana ni mwema. Ni kweli mimi ni rafiki yake wa karibu sana ndugu Daniel Chonchorio.
kabisa. Ndiyo kabisa kabisa
Sehemu nyingi tuko pamoja kibiashara, lakini pia na kisiasa.
kabisa,
Kwa hiyo alipo nipo, alipo yupo.
ndiyo yupo.
Naomba nimsindikize rafiki yangu huyu kwa shilingi 200,000.
Makofi na vigelegele kwa rafiki yake mpendwa. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Makofi na vigelegele. Mheshimiwa,
Lakini kwa sababu ni kazi ya Mungu, Mungu ndiye ametupa uhai huu, hatuna jinsi ya kukwepa, lazima tufanye kazi ya Mungu.
Kabisa kabisa kabisa.
Mimi kwa heshima niliyopewa ya kuja hapa na rafiki yangu Chonchorio, lakini pia na dada yangu akiwepo hapa, japo hakunialika, mimi natoa shilingi 200,000.
Ndio, ndio. Makofi na vigelegele, vigelegele. Mchana wa leo tena kwenye mishemishe zake, na akaona kwa vile ni kazi ya Mungu, amekuja na shilingi 200,000. Ni kijana wako, ni rafiki ya watoto wako,
Ni rafiki ya watoto wangu, rafiki yake ni mwanangu, naye huyu ni mdogo wangu.
na wote ni wanako.
Sambamba na yote, sisi ni walezi wa hii kwaya, lakini tunamsupport kwa 100,000.
Makofi na vigelegele, Mr. and Mrs. Masu Mkuhi.
Ya Yosefu Mfanyakazi, kamati ya walei parokia ya Tarime, walezi, wanakwaya kutoka sehemu mbalimbali katika sehemu zote za wilaya ya Tarime. Mimi niliyosimama hapa kama alivyotambulisha ni mwenyekiti wa walezi kwaya ya Yosefu Mfanyakazi parokia ya Tarime. Kazi iliyopewa hapa ni kutambulisha meza kuu ambao kuna mgeni rasmi ambaye anatuongozea hafla hii ya jioni hii katika uzinduzi wa albamu yetu ya Yosefu Mfanyakazi.
Bariki Baba, Lengo na nia ya mkao wetu jioni hii ya leo, ili yote yanayopatikana katika kushirikishana mawazo, hali na mali, viweze kuimarisha kwaya hii, viweze kukutukuza wewe katika viumbe ulivyoviumba, na hasa sisi tunaolitaja na kulitia jina lako, ili flash hizi zilizo na nyimbo tutakapozinunua, Baba, na sisi tukusifu kupitia kwaya hii ambayo imetuweka hapa jioni ya leo. Wabariki wote waliofika na wanaporudi warudi salama, wafike salama na waendelee kukusifu salama.